Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba nizungumze maneno mawili tu. La kwanza, kuunga mkono walioiandaa hadhara hii ambao utambulisho wake mkubwa kabisa ni kuchakarika katika kuitafuta riziki ya halali kwa njia ya biashara. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hili mnalolifanya kwanza la kazi ni jambo kubwa sana, jambo kubwa ambalo linatakiwa kuungwa mkono, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kalisifu jambo hili akisema kwamba ma akala ahadun ta'ama qattun khaira min an yaakula min amali yadihi, hakula yoyote chakula hata kidogo kilichokuwa ni bora zaidi kuliko kula chakula ambacho min amali yadihi, kinachotokana na kazi ya mkono wake. Hadithi hii ni pongezi, ni pongezi kwa kila anayefanya kazi. Lakini la pili ni kuarifisha umma kwamba Uislamu unathamini sana mtu kuhangaika kutafuta riziki ya halali. Ndio sababu katika Qur'an, ardhi hii tunaotembea, Mwenyezi Mungu ameifananisha na ngamia mtiifu ambaye akiamrishwa anakwenda popote anapoamrishwa na bwana wake. Ardhi ikaitwa dhalula. Yote ni kuonyesha umuhimu wa kufanya kazi. Walladhi ja'ala lakumul arda dhalula, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameifanya hii ardhi kuwa ni dhalili kwenu. Kidhalul, ukiitafuta huko kwenye lugha utakuta kwamba ni yule ngamia ambaye akiamrishwa anakwenda. Kwa Mwenyezi Mungu ameiamrisha ardhi hii kwa anayetaka ni kwamba igeuze iwe kama ngamia, kumpanda mgongoni kwenda huku na huku kutafuta riziki. Ndio akasema famshu fi manakibiha, basi nendeni katika pande zake zote, wakulu min rizqihi, na mle kinachotokana, yani katika riziki zake Allah. Lakini akakumbusha jambo ambalo ndio naona hii kauli mbiu kwamba ni biashara na nini na uchamungu ipo hapo kwenye wailaihi nushur, kwamba na kwake yeye, mkumbuke kwamba kwake yeye peke yake Allah subhana ndio kuna ufufuo. Katika kufufuliwa si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kazi kumbe ikienda na kauli mbiu hii kwamba kazi na uchamungu, nadhani ndivyo ilivyo, eh? Biashara na uchamungu. Kazi ikifanywa kwa kufuata kauli mbiu hiyo ya uchamungu, ile kazi yote inageuka kuwa ni ibada. Lakini la pili, kazi yenyewe ikiwa ni biashara, fahamuni hivi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika biashara na mambo mawili makubwa. Moja, mwenyewe kawahi kufanya biashara, na yeye ndiye mtukufu wa watu ala al-itlaq. Qallabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin. Aha, ni maneno ya Jibril alayhi salam kwamba mimi nimeigeuza geuza dunia hii ardhi, mashariki yake na magharibi yake, sijapatapo kumwona mtu bora kuliko Mtume Muhammad.
Kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam is the man of all men who experienced, exercised a great influence upon human race. Haya ni maneno ya William Draper, Sir William Draper, akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtu zaidi ya watu wote, lakini pamoja na kwamba ni mtu zaidi ya watu wote, alifanya biashara, alifanya kazi, kuonyesha kwamba kazi ni jambo kubwa. La pili kuhusu Mtume katika kazi, tazama jambo hili kwamba amemuoa mwanamke ambaye ni mfanyabiashara mkubwa katika dunia. Ni mwanamke bora, ni bora na ni mwanamke mzuri, lakini pamoja na hayo ni mfanyabiashara mkubwa, lakini tajiri mkubwa. Yasingefaa, ingekuwa biashara si jambo la kheri, Mwenyezi Mungu asingemwachia Mtume akafanya biashara. La pili, asingeoa mwanamke tajiri mfanyabiashara. Kwa hiyo niliona hili kwanza niwapongeze na iwe ni chachu kwa sisi Waislamu kwamba tufanye kazi na Mwenyezi Mungu azibariki kazi zenu. La mwisho nizungumzie pension ya uzeeni, kwa sababu wengi mnaofanya kazi hizi za biashara ni vijana, idadi kubwa ni vijana. Pension ya uzeeni, naomba niulize swali moja, hivi kwa nini mtu anastaafu? Kustaafu kuna maana ya kwamba ndio mwisho wa taaluma au ni nini? Maana taaluma inabaki, mtu ni profesa vile vile na kazi anayo vile vile, lakini kwa nini anastaafu mtu? Ni kwamba kuna umri ambao huwezi tena kufanya chochote hata kama una taaluma ya kutosha, na kuanzia miaka 60 mpaka 65. Unajua kwa nini ni miaka 60? 60 ndio uzee kamili, 40 ni kijana mzee, 50 ni mzee kijana, 60 ni mzee mzee. Ule uzee ushakolea, unaanza nao safari sasa ukiwa wewe ni mzee. Kwa hiyo miaka ile 60 huwezi tena kufanya chochote, kwa hiyo unastaafu. Lakini katika Uislamu kuna pension kama ujana uliutumia vizuri. Ukiangalia Jami'ul Bayan alivyofasiri falahum ajrun ghairu mamnun, Abdullah ibn Abbas ambayo ndiyo Imamul Mufassirin anasema innama rajulun amila amalan wa huwa qawiyyun shab fa'ajaza anhu yajri dhalika al'amalu hatta yamuta, kwamba hakika si vinginevyo mtu yoyote atakayekuwa anafanya kazi au anafanya ibada, maana ikawa tugeuze ni ibada hizi, hali ya kuwa yeye ni kijana mwenye nguvu, ikaenda mahala kwamba akawa anashindwa kufanya ile kazi tena, ima kwa sababu ya uzee au kwa sababu ya maradhi au kwa sababu nyingine yoyote. Asema Mtume sallallahu, asema Abdullah ibn Abbas, yajri dhalika la amalu hatta yamuta, malipo ya kazi ile inaendelea mpaka atakapokufa. Kwa katika umri wa ujana huu, hakikisha unatafuta riziki ya halali, itageuka kwa uwezo wake Allah, ukiwa na nia nzuri, iwe ni ibada. Kwa hiyo kazi zinazofanywa hizi, bora ni kazi ya kheri na ya amani, na amali inayofanyika katika wakati wa ujana, hata ukaenda kushindwa wakati wa uzeeni, basi ufahamu kwamba wewe utakuwa unalipwa malipo yale yale. Mathalan, hivi sasa wazee wengi wanaswali juu ya kiviti, si ndio? Kwa mujibu wa maneno hayo, falahum ajrun ghairu mamnun, aya hiyo ni kwamba hata kama anaswali juu ya kiti, lakini yeye alikuwa akifanya ibada vizuri akiwa kijana.
basi atalipwa malipo yule ambaye kasimama muda wa kuwa kashindwa, lakini ilikuwa anafanya ile ibada wakati wa ujana. Sasa labda tuulize swali, je, ukianza kuswali juu ya kiti, hujaswali swala hata moja ujanani, umeanza na uzee tu, unakaa juu ya kiti kuswali, inakuwaje? Hii ni dalili kwamba tusiachie ujana ukapita bure. Ujana unazalisha pensheni, mafao ya uzeeni katika Uislamu yanaendelea mpaka mtu anakufa, muda wa kuwa ujana wako uliutumia vizuri. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kazi hizi, atubariki sote tuliokuwa hai. Mwenyezi Mungu aturuzuku vifo vyenye kheri na atupe uzima katika maisha yetu, uzima wenye kheri. Aibariki nchi yetu, abariki uchaguzi wa nchi yetu uwe na amani na salama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.